Kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwamba fungeni kwa kuonekana kwake mwezi,
نستغفره ونسترشده،
na imekuja mabniun lil majhuli kwa maana.
ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Amma ba'd, ndugu zangu wa Kiislamu, na kuhusieni kama ambavyo nastahiki kuihusia nafsi yangu katika jambo zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kumcha Allah maana yake ni kutekeleza amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala kama anavyopenda mwenyewe na kuridhia, na kuacha makatazo yake Subhanahu wa Ta'ala kama anavyopenda na kuridhia. Baada ya hayo, nitapenda tufahamu ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuumba na kila mmoja amempa jukumu la kusimamia katika ulimwengu. Na inawezekana mtu mmoja katika sisi akawa na majukumu matatu au manne au matano au sita na kuendelea, kwa mujibu wa position ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala atamweka. Na wala haitokuwa sawa majukumu aliyokuvika wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala usiyasimamie aje ayasimamie mwingine asiyekuwa wewe. Dhima yake mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala itakuangukia wewe. Kama ambavyo mmoja wetu hawezi kukubali majukumu ya kumhudumia mkewe, majukumu ya kumhudumia mkewe aje ayabebe mtu mwingine wa kando, iwe mimi au mwingine yoyote, anakuja kumletea pesa za kula mkeo, pesa za mavazi mkeo, mahitaji ya vipodozi na vingine mbalimbali, awe anamletea mkeo, kisha awe anakwambia rafiki yangu, usijali, hakuna shida, nitakusaidia mimi majukumu haya. Hebu niambie, ni vita gani utavisimamisha wewe na huyu mtu? Utasimamia vipi majukumu yangu kwa mke wangu? Haiwezekani uje wewe usimamie majukumu ya nyumbani kwangu. Wajibu wangu mimi nitapambana nao mwenyewe. Kama unavyoona hivyo, liko jambo hilo katika moyo wako kwenye majukumu yako kwa mkeo, hivyo hivyo hutakiwi kuwa tayari kwenye jukumu lolote lile ambalo Allah amehukumu liwe jukumu lako. Usiseme kumwambia mwingine, simamia wewe jukumu hili, mimi nakutizama wewe, subiri. Jukumu ni lako ewe ndugu Muislamu, watakiwa ulifanye wewe. Kwenye haya majukumu Allah Subhanahu wa Ta'ala amegawanya. Maadui wasiokuwa na uchu na uchungu na Uislamu wako tayari kuyabeba majukumu yako kwa ajili ya maslahi yao, kama ambavyo anayekuja kumhudumia mkeo ana lake alitakalo, na wewe ushalijua, na kwa sababu ushalijua ndiyo maana wewe unakuwa mkali, hutaki huyu mtu amsogelee mkeo. Hivyo hivyo asiyekuwa Muislamu au adui asiyekuwa na uchungu na dini yuko tayari kulibeba jukumu lako wewe Muislamu ulilopewa kiimani Kwamba ukilifanya ndiyo unatafutia pepo. Yeye atakuja akwambie mimi nitalifanya jukumu hili, lakini ana shabaha yake kando, ana shabaha yake mbali, pengine ni mwanasiasa huyo, aje akubebee jukumu lako wewe, akwambie hapa nitafanya mimi hivi na hivi na hivi na hivi, lakini lile analolibeba kutoka kwako, ewe ndugu Muislamu, halibebi kwa maslahi yako, halibebi kwa maslahi ya jamii, daiman atalibeba kwa maslahi yake binafsi. Bado hapo malengo ya kuwepo sisi hapa duniani hayajafikiwa. Ili yafikie malengo, ni kila fardi katika mujtama asimamie majukumu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amempa, na Allah akatuwekea kanuni itakayotuwepesishia katika kusimamia majukumu yetu. Faqala Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu tabaraka wa ta'ala akasema, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Ikawa hii ndiyo kanuni ya kukuongoza wewe kwenye kusimamia majukumu yako, na utafanikiwa insha Allah subhanahu wa ta'ala ukisimamia kanuni hii. Na endapo utawacha kanuni hii, maana yake umejisogeza kwenye kuharibikiwa kwenye majukumu yako aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala. Watakuja watu wayasimamie, lakini kuyasimamia kwao hakutotimiza malengo, hakutohakikisha shabaha ya Uislamu, hakutohakikisha shabaha ya Uislamu. Al-amru al-awwal ya ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adl. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala anaamrisha uadilifu fi kulli shay'in, katika kila kitu. Kwenye mwenye kupewa majukumu yoyote asimamie, awe imamu msikitini, awe mume nyumbani, awe mke nyumbani, awe ni mtu katika jamii anaishi na majirani wenziwe, awe kiongozi katika mtaa kama ni sheha, au awe ni diwani, awe mwakilishi, awe ni mbunge, awe ni rais wa nchi insha Allah. Ili haya majukumu yasimamiwe vizuri na kila mmoja aone ladha ya maisha, awe anaona raha ya maisha haya aliyoweka Allah subhanahu wa ta'ala duniani. Kanuni ya kwanza, kila mmoja katika kusimamia majukumu yake lazima ayasimamie kwa uadilifu. Nikivunja mimi uadilifu wakati mimi ni imamu katika msikiti wangu, nikawabagua maamuma wangu, nikatengeneza matabaka kwa maamuma wangu, hawa nikawapa kipaumbele kuliko wale. Hivyo hivyo kwa mume nyumbani, akimpa kipaumbele mke fulani kuliko mke fulani, au watoto fulani kuliko watoto fulani. Hivyo hivyo kiongozi anayetawala akawatanguliza hawa kuliko hawa. Tahamaki hapo inakuwa ni sababu ya kuharibika yale majukumu binafsi aliyokabidhiwa mtu ayafanye. Hii ni kanuni. Na angalia wewe pahala popote ambapo patakosekana uadilifu, pakikosekana uadilifu ndiyo chachu ya maharibiko yote. Na Allah subhanahu wa ta'ala hatoi amri isipokuwa pahala penye mafanikio makubwa. Ima mafanikio hayo yawe yanakuja haraka haraka, wanadamu wanayajua, au yawe mafanikio ni ya kuchelewa, lakini lazima kama anavyosema Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, laisa fi awamiri llahi illa maslahatun mahdha au maslahatan mahdha, hakuna katika amri za Allah subhanahu isipokuwa kuna maslahi ya moja kwa moja. Hawezi Allah kuamrisha kitu alafu kikawa ndani yake hakina maslahi. Hivyo hivyo katika makatazo anayokataza Allah, Allah akikataza kitu, jua kwamba humo ndani yake kuna mafsadi makubwa. Enyi ndugu wa Kiislamu, hakika isiyokuwa na shaka ndani yake, Allah subhanahu wa ta'ala ametupa majukumu mimi na wewe, na ili afikie yale malengo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyataka aliposema, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Hii kitu inayoitwa hayatan tayyiba, maisha yaliyokuwa mazuri, maisha yenye ladha, maisha ambayo kila mmoja akimkosa mwenziwe iwe amekuwa na unyonge katika nafsi yake, nimemkosa fulani. Sio kwamba kafa vo, hakufa, lakini kahama kwenye mtaa. Iwe watu kwenye mtaa wana huzuni, fulani kaondoka kwenye mtaa, au fulani kahama kwenye msikiti huu anaswali kwenye msikiti ule, tumepoteza kiungo madhubuti, wachilia mbali kufa.
Iwe mtu kuondoka tu katika eneo watu wanahisi unyonge kama huo, jiulize huyu mtu akifa utakuwa ni msiba mkubwa kiasi gani? Kwa nini? Kwa sababu alikuwa akicheza position yake vile Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotaka. Majukumu tumepewa na kila fard, kila mmoja ana jukumu katika jamii ili kuutimiza ubinadamu, ili kunifanya mimi nione raha ya maisha katika dunia na mimi nikufanye wewe uone raha ya maisha katika dunia. Lazima nitekeleze wajibu wangu na majukumu yangu aliyonipa Allah kuhusu wewe, na wewe utekeleze majukumu yangu kuhusu mimi, na yule atekeleze majukumu yake kuhusu yule. Lakini hayo majukumu yanakwenda bila adili. Kanuni ya kwanza ni uadilifu, wal ihsani, na kwa wema. Unalifanya jambo huwe na kinyongo katika nafsi yako. Wa ita'i dhil qurba. Kinyume chake akasema wayanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi, na Allah subhanahu wa ta'ala anakataza machafu mbalimbali, maovu mbalimbali, uadui wa kumwagana damu. Kwa kupitia hayo yaidhukum la'allakum tadhakkarun. Sasa insha Allah, baada ya kikao kifupi tutakuja kuzungumziana jukumu miongoni mwa majukumu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuvika mimi na wewe. Unajua bana, kuna majukumu ni majukumu yanakuwa ni majukumu ya hiari, yaani mimi najibebesha jukumu la hiari, lakini kuna majukumu ni majukumu ya lazima, majukumu ya lazima yasiyokwepeka. Haya majukumu ya lazima haya ambayo Allah ameyaweka hayakwepeki. Haya ndiyo majukumu ambayo sheria imeweka. Tahqiqul masalih wa tahqiqul ghaya yamepatikana kwenye majukumu haya, enyi ndugu zangu wa Kiislamu. Kwa hivyo nitaomba tusikilizane vizuri sana katika hayo tutakayokuja kuyazungumza. Nimetumia hutuba yangu ya kwanza yote kuifungua akili yako na kukulazimisha mpaka nikikwambia jukumu lako wewe ni nini katika haya maisha ya kidunia, jukumu lako kubwa ni nini, ili uwe tayari kukaa kitako kunisikiliza. Ukiliharibu wewe na nikiliharibu mimi, ndio tunaona maisha ya dhiki, maisha ya tabu, hatuelewani, msikitini ngumi, msikiti mmoja zinaswaliwa jamaa mbili, watu hawaelewani, anakufa mtu watu mazikoni hawendi, kwa sababu tumeweka pembeni majukumu aliyotuvika Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Astaghfirullah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Amma ba'd. Ndugu zangu wa Kiislamu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema almuslimu akhul muslimi, Muislamu ni ndugu wa Muislamu mwenziwe. Muislamu ni ndugu wa Muislamu mwenziwe. Mathalul muslimina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali aljasadi alwahid, mfano wa Waislamu katika kupendana kwao, katika kuhurumiana kwao, katika kusaidizana kwao ni sawa sawa na mwili mmoja. Idha shtaka minhu udhun, kiungo kimoja tu kikileta shida katika mwili, tadaa lahu sairul jasadi bisahri walhuma, mwili wote unaitana kushirikiana kwa kuugua maumivu ya homa na kukesha usiku. Linaweza likawa linalouma ni jino, jino peke yake, lakini mwili mzima anakwenda huku anarudi huku anakwenda huku anakwenda, mbona ulali? Jino linauma. Ebo, linauma jino tu, si ulale. Haipa, hapalaliki yake. Sikio linauma linavuma, hapalaliki. Kwa sababu gani? Ule udugu unaturuhusu hivyo, ule udugu unataka hivyo.
Tukiambiwa hapa sasa hivi mmoja katika sisi ana jambo, iwe kwenye mioyo yetu iko hivyo. Ni nani katika sisi ambaye yuko tayari kumuona ndugu yake Muislamu anaruka akikaa katika moto wa Jahannam? Wachilia mbali ndugu wa pembeni, nazungumzia ndugu yako wa damu. Mumesimamishwa kwenye mahakama ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wewe ukaambiwa ni wa peponi, halafu ndugu yako wa damu anakwenda motoni, na motoni ni milele. Utaonaje wewe raha na furaha kustarehe katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakati huo huo ndugu yako, mama yako, baba yako, mtoto wako anaruka akikaa katika moto wa Jahannam, anaruka akikaa katika moto wa Jahannam? Utafurahia vipi jambo hilo? Kama ambavyo hufurahii hivyo, ndivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyoukurubisha udugu wa Muislamu juu ya Muislamu mwenziwe katika kushughulikia haja za ndugu yake Muislamu. Iwe mtu ambaye haridhiki, usingizi hapati pale anapogundua ndugu yangu, jirani yangu anaumwa au ana njaa, hakula chakula. Si lazima mtu ale ashibe biriani na hivi na hivi, lakini anakosa mtu cha kutia kitu katika tumbo, yeye na watoto wake, asubuhi mpaka jioni, ule mlo mmoja mtu unamshinda. Na bado katika jamii kuna baadhi ya majirani wanakula wanalala kwa raha, mvua haiwapati wala jua haliwapigi, lakini jirani upande wa pili na watoto wake, ukiamka kwenda chooni usiku unawasikia wanalia njaa, yatadhaghaun tahta aqdami abawaihim, watoto wanalia chini ya miguu ya wazazi wao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataa, amekataa, amekataa kwamba inawezekana mtu kuwa muumini kisawasawa halafu ikawa hiyo ndiyo hali yake. Faqala Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, araaita alladhi yukadhibu biddin, hivi unamuona mtu ambaye anakadhibisha, haamini, haamini, haamini kwamba kuna siku atafufuliwa, kuna siku ya malipo atakwenda kusimamishwa mbele ya Allah, ahesabiwe kwa kila haamini, haamini, haamini. Maana angelikuwa naamini asingefanya hivi. Nani huyo? Fadhalika alladhi yad'u al-yatim, huyu ndio yule ambaye alikuwa akimsukuma yatima. Kumsukuma si lazima ampige mateke, ni kule kuwa anamuona huyu anahitaji, na baba yake alikuwa rafiki yetu, alikuwa jirani yetu, halafu baadaye ikawa hamuulizi kwa ndeo wala sikio, nini anahitaji yatima huyu, baba yake hayupo. Rafiki yangu we, hebu jenga swali sasa hivi kwenye kichwa chako hapo hapo ulipo, na vile vitoto vidogo ulivyo navyo ndani ya nyumba yako, hapo hapo ulipo, udondoke wewe uende zako, ukatuacha sisi ndugu zako Waislamu ambao sasa hivi tunacheka na wewe, tunazungumza na wewe, tunapanga na kupangua marafiki wazuri tu. Niambie wewe utasononeka kiasi gani ukiniona mimi rafiki yako ninayecheka na wewe sasa hivi simuulizi hali, anakunywa nini wala anakula nini, mtoto wako mdogo uliyemwacha ambaye mimi najua kwamba huyu ni mwanao. Hivi utahuzunika kiasi gani huko uliko kwenye kaburi lako, hii fulani mpaka wewe basi huwa ulizi watoto wangu tulikuwa tukikaa tukipanga tukipangua. Wallahi utaondoka na unyonge mkubwa. Na Mwenyezi Mungu alijua hilo, ndio maana akasema katika Qur'an, waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alaihim falyattaqullah waliyaqulu qawlan sadida, na waogope wale ambao wataondoka duniani na wakaacha nyuma yao vizazi vidogo dhaifu. Dhi'afan, vizazi vidogo dhaifu. Watoto wadogo hawajui kutafuta chakula, watoto wadogo hawamjui nani adui yao. Mtoto mdogo anaweza akaitwa akaambiwa vua nguo, na jamaa akamuingilia kwa sababu ya utoto wake, akaona hili ni jambo la kawaida linalofanywa na watu wote. Akapewa pipi, akapewa shilingi 500, akaambiwa vua nguo, akavua nguo, jamaa naye akavua nguo, akamfanya, kisha akamwambia na kesho njoo tena Akaenda tena mtoto mdogo. Inawezekana Mwenyezi Mungu atunusuru baada ya mimi na wewe kuondoka, tukaacha vitoto vyetu yakawakuta mabalaa kama hayo. Mwenyezi Mungu anasema kama wewe unaogopa kuacha kizazi dhaifu kama hivyo, kwanza wewe mwenyewe falyattaqillaha, na amche Mungu. Ishi duniani kama Allah alivyotaka, ishi na watu vizuri, kila mmoja mpe haki yake, ili ukiondoka watu wathamini watoto wako.
Waliyaqulu qawlan sadida. Unapozungumza na watu zungumza maneno mazuri. Unapozungumza na watu zungumza maneno ambayo hayana fitna baina yako na watu, angalau watu wakukumbuke. Patanisha watu kwanza wewe ukiwa upo duniani, ili watu wapatanishe watoto wako na familia yako unapoondoka wewe. Pana mambo makubwa. Sasa Mwenyezi Mungu Subhana ametukatalia sisi nguvu ya imani, kwamba tunaweza kuwa ni waumini wa kweli, tunaamini siku ya mwisho. Kwa kuwa nini? Hatuulizi mayatima wa ndugu zetu, hatuulizi mayatima wa marafiki zetu, tunakwenda na yetu. Wala yahudhu ala ta'ami almiskin, wala hawajihimizi kuwalisha maskini. Sio wewe ulishe, kitendo cha kuto kuhimiza, kumlisha maskini, yani yule mwenye uwezo mlishe maskini, msaidie huyu, mchangie huyu. Ikiwa una uwezo wa kufanya hivyo halafu hukufanya hivyo, kosa hilo limehukumiwa kuwa huamini wewe kwa kuna siku ya mwisho. Kama ungelikuwa kunaamini ungejiwekea akiba angalau kwa kuhimiza watu, jamani, tumsaidieni fulani, hali yake ni mbaya huyu. Na watu watakaoingizwa motoni, ma salakakum fi saqar, watu watakaoingizwa motoni wataulizwa kitu gani kimekuleteni katika moto wa Saqar? Watajibu vipi? Qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imu almiskin, sisi tulikuwa hatumo katika magurupu ya wenye kusali, wala tulikuwa hatumo katika magurupu ya wenye kulisha maskini. Kumbe ni bonge la kosa, bonge la kosa. Mwenyewe aliyomo katika moto anakiri kwa nafsi yake, fa'tarafu bidhambihim, watakiri kwa madhambi yao. Fasuhqan li ashabi sa'ir, ni maangamizi makubwa atakayokuwa nayo ashabu sa'ir. Hatulikuwa tusali wala hatuhimizi sisi kulisha maskini. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika wale wenye kuzithibitisha imani zao, falaqtahama alaqabata, basi hebu mtu akiuke kizingiti kikubwa alichowekewa na Allah. Wama adraka mal aqabatu, kitu gani kitakujurisha kizingiti kikubwa alichokuwekea Allah mbele yako hapa? Fakku raqabatin, kama una mtumwa, jukumu lako la kwanza kimbilia kuwacha huru watumwa. Kwenye zama zetu hakuna watumwa. La pili, jukumu hili ni kila mmoja afanye, au it'amun fi yaumin dhi masghaba, au kumlisha mtu katika siku zenye njaa kali. Yatiman dha maqraba, imma awe ni yatima mwenye udugu na wewe, au miskinan dha mataraba, au maskini yule ambaye ana haja kubwa sana, yani ana haja. Sasa angalia vizuri, ukitaka wewe watu wako waishi vizuri sana, ukiwepo au ukiondoka, wallahi simamia jukumu lako. Pale unapowaona wenye haja, imma saidia au toa mawazo wasaidiwe. Manake imma ni kumlisha maskini au ni kuhimiza watu wawalishe maskini. Wallahi billahi tallahi, Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kuwaacha watoto wako. Kuwa na garanti hiyo, Allah hawezi kuacha wako wewe baada ya kuondoka duniani, kwa sababu ulisimamia majukumu yako vizuri. Wallahi watu wataona haya, jamani, tuliishi na mtu vizuri hapa, ilikuwa kwenye mambo ya furaha na mambo ya huzuni tuko naye, leo mwenyewe hayupo, tunawaacha watoto wake hivi. Wallahi watoto watalelewa katika misingi ambayo wewe mwenyewe ulitamani kuwalea watoto wako vile, lakini pengine ulikuwa huna uwezo. Wallahi Allah subhanahu wa ta'ala atawasimamia, lakini sharti wewe simamia majukumu yako. Usitake wewe baada ya wewe kuondoka duniani watu wavalie njuga ya kwako wakati wewe ulikuwa huvalii njuga ya watu. Usitake hivyo. Usitake watu wakae vikao kujadili watoto wako wakati wewe ulikuwa hukai kujadili watoto wa mwenzio. Usitake hivyo. Usitake wewe, usishangae uko kitandani hospitalini watu hawaji kukutembelea. Ulikuwa unakwenda kutembelea watu wakiumwa wewe. Aljazao min jinsi al-amal, malipo yanakuja kwa jinsi ya tendo lolote. Unataka watu wafunge safari zao waje wakutembelee ukiumwa, wallahi katembelee watu wewe. Wahakadha wahakadha wahakadha. Almuhim, muda umekwenda sana na tumechelewa kuanza hutuba yetu, lakini nachokusudia kukizungumza ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametupa majukumu, ametupa majukumu na majukumu makubwa kuliko majukumu yote. Nenda kasome Qur'ani nzima wewe, Kasome Qur'ani nzima wewe, utakuta majukumu makubwa aliyovikwa mwanadamu ni majukumu ya kijamii, ni majukumu ya kijamii. Na ibada zote alizoziweka Allah, kuanzia swala, kuja funga, kuja zaka, kuja hija, malengo yake yote ni kulenga jamii. Vipi jamii inatakiwa iishi? Bila ya hivyo tutaishi kwa tabu, tutaishi kwa dhiki. Halafu watakuja wasiokuwa Waislamu waisaidie familia ya Muislamu. Si Waislamu wenyewe wameshindwa kusimamia majukumu yao, atakuja asiyekuwa Muislamu amsaidie huyu. Haya, hebu tuulizane swali, asiyekuwa Muislamu akija kusaidia kwenye nyumba ya Muislamu anataka nini? Usijibu, usiseme, jibu moyoni moyoni hivi. Kafiri anatoka huko anakotoka, anakuja kwenye nyumba ya Muislamu, pole, shida nini hapa eh? Matatizo nini hapa? Ala ni hivyo eh? Watoto hawasomi skuli eh? Moja, mbili, tatu. Huyu kafiri anataka nini? Jawabu unalo wewe. Basi hivyo ndivyo ambavyo mume asiposimama, kama ambavyo mume asimamii majukumu nyumbani kwake, akatoka mtu kwa ukarimu na upole akamwambia nitamsaidia mkeo, anataka nini huyu? Hivyo hivyo usiposimamia jukumu lako kama Muislamu, umetoa mwanya wa asiyekuwa Muislamu kuja kuivunja jamii ya Kiislamu, na ataishambulia kwa sampuli mbalimbali, kwa sababu Muislamu mwenyewe ameshindwa kusimamia lile jukumu la Kiislamu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi muayyadan ma'suma. Allahumma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina wahdina subul salam ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.